Jeshi la polisi mkoani Manyara limeendelea na jitihada za kuhakikisha vitendo vya uhalifu vinakoma katika mkoa huo kwa kutoa elimu katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo. Mmoja wa wananchi wa mtaa wa Komoto, Abubakar Gwandu, alisimama na kusema vitendo vya kikatili vimekithiri, kwani hata wanaume wanafanyiwa vitendo hivyo na hata kuingiliwa kinyume na maumbile.
Wanaingiliwa kinyume. Sijui kama una taarifa hizo, na kama unazo hizo taarifa, naomba uzifanyie kazi, kwa sababu uhalifu upo wa aina hiyo, si kwa wanaume, si kwa wanawake, wala si kwa watoto. Na kwa mkoa wa Manyara mimi napata aibu sana kwamba mkoa wetu ni wa pili kitaifa au ni wa kwanza kuliko kusifika kielimu, kiafya au kuwa na vyuo vingi. Sasa naomba basi uwe unatembelea mara kwa mara kutoa elimu kwenye vijio vya bodaboda, kwenye mikutano mbalimbali, shuleni, wapi. Naomba upite maeneo mbalimbali. Watu wanapata shida sana kwenye swala hili la unyanyasaji wa kijinsia. Kuna madawati, lakini watu wanaona aibu, hasa wanaume kutoa taarifa. Wanaume tunanyanyasika, lakini kutoa taarifa, ndugu yangu, ni shida. Naomba huo unatembea, huo unatupa na elimu namna gani ya sisi tukifika tunaponyanyaswa tutoe taarifa. Tunanyimwa unyumba, tunanyimwa mambo mengi. Asante, Mungu akubariki.
Mkaguzi wa polisi kata ya Bagara wilayani Babati, Celestine Mushi, amewataka wananchi mtaa wa Komoto kuwaripoti wanaofanya vitendo vya uhalifu ili kuvikomesha vitendo hivyo vikiwemo vya ukatili.
Matendo ya uhalifu ni kweli, mkoa wa Manyara ni wa pili kitaifa. Tuna mikoa mingapi? Mkoa wa Manyara ni wa pili kwa ukatili wa kijinsia wanawake na watoto kitaifa. Hii mbaya sana. Na ukienda ukirudi, kata gani zinaongoza? Utakuta kata yetu ya Bagara pia imo. Ukienda ukirudi, mtaa gani unaongoza? Utakuta Komoto pia imo. Mimi niseme tu, madawati yale ya jinsia ya polisi, madawati ya jinsia wanawake na watoto polisi, sasa hivi yameboreshwa, yamewekwa wataalamu ambao wamesomea masuala ya saikolojia, wamesomea masuala ya maendeleo ya jamii, wamesomea hata masuala ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo niwatoe hofu ndugu zangu wanakomoto, madawati yale sasa hivi ni salama na yana usiri mkubwa, na ndio maana ukifika pale, kama ni wa kike utasikilizwa na wa kike mwenzako mhudumu, na kama wa kiume utasikilizwa na wa kiume mwenzako, na sio hadharani. Kuna mahali maalumu mtaongea, itakuwa siri, wewe utaona hatua zinaendelea. Niwasisitize tuyatumie madawati ya jinsia polisi, tuyatumie.
Wazee wa kimila wanasema vitendo hivyo vinasababishwa na ulevi uliopindukia na matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana.
Kutokana na haya yanayoendelea katika mtaa wetu, mara nyingine tunaongea mambo mazito ambayo unaona kama wanaume unasema wanafanyiwa vitendo vya ajabu. Punguzeni ulevi, sababu ukilewa na wale wamekunywa bangi zao, kazi inaendelea. Wewe hujaambiwa umalize pombe, umekata kiu uondoke, nenda nyumbani. Hata mama atakudharau kama unakunywa pombe alafu unatembea na mikono mpaka mlangoni. Na wewe unafikiri mama atakukaribisha au atakuletea ugali hapa? Kwanza anakulaza sebuleni, asubuhi unasema mama hanipende, amenilaza sebuleni. Ni wewe mwenyewe umeyataka hayo. Hizi pombe inatengenezwa, kata kiu, ondoka. Wewe hujaambiwa, viwanda vinaendelea kusalisha na wewe unaendelea kung'ang'ania. Wewe umeambiwa umalize. Nimesema kwa kifupi hilo. Vijana wetu, mimi nimesimama kwa kuomba dua, lakini nimezungumza hili kidogo. Lakini waambia vijana, hebu msiwaogope hao watu wanaokuja, wanaovaa uniform. Ni watu wetu wa karibu, ila sisi hatujui. Kama nina uhalifu nitamwogopa kwamba amejua leo amekuja kunikamata, lakini wewe kama una uhalifu wanakuja kukamata. Alafu mnasema polisi hawafiki. Mimi nimeona hata gari lao jana kule kwetu juu, na ni Komoto hii.
Wewe ulitaka yaje magari mane yapite mtaa huu na mtaa ule na mtaa ule, waje walinde, wewe ulale salama. Hii ulinzi shirikishi inavyozungumza ni ulinzi ambao kweli una stahili zake. Unatakiwa mtu ajiheshimu, unaenda kalinde kwa niaba ya wenzako, zamu yako upite salama. Mwenzako kesho akienda kulinda, basi na yeye alinde salama, nyumba ya mtu isibomolewe, isiibiwe. Sasa hivi hata mafundi wanaojenga nyumba unamkuta mtu aliyeweka wiring ya umeme, baada ya siku mbili wiring tayari, kila kitu anakuja kunyofoa, yule amehusika. Sasa uwizi umekuwa kama sehemu ya kupatia kipato, lakini Mwenyezi Mungu ameshawaambia usile jasho la mwenzako. Hakuna ambaye sio Muislamu, hakuna ambaye sio Mkristo. Wote wengine ni Wakristo na Waislamu. Wapagani tukiwaambia labda ni moja kwenye kundi hili, lakini hatuli jasho la wenzetu. Tuache kula jasho la wenzetu, turudi tukatumie jasho letu. Umekuja bila nguo duniani na utaondoka bila pesa duniani kwenda mbinguni. Hakuna njia inayopitisha pesa kwenda mbinguni, pesa ni hapa duniani. Sasa unakusanya mpaka unafanya vitu vya ajabu, wakati utaondoka, utaacha, utaondoka nalo. Watu wanakufurahia siku umezaliwa, unajisaidia, hakuna naye kucheka. Unakuja kufanya vitu vya ajabu kwa kunyonya jasho la wenzako, lakini siku unapoondoka kule kuna njia mbili, njia ambayo haina amani na njia ya amani. Sasa hizo njia msiipuuzie. Kama umesimama kwenye imani yako, simama kwenye imani, utaendelea kula chakula kinachostahili katika mwili wako. Kama unataka ufimbiwe, uibe na mwenzako, ujue ukila chakula cha mwenzako na wewe unahesabika umeua. Mungu anazirekodi kule. Siku ukifika kule, sijui utachagua njia ipi, ila njia nyingine haina nafasi ya kukupitisha. Basi mimi nirudi kwenye ombi langu la
Kutoka Babati, Manyara, mimi ni John Walter.